Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga, kesho ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2024, watakuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya kwenye miji mikuu na haswa kule jijini Nairobi, ambapo wamesema kwamba watakuwa wanafanya maandamano hadi kwenye bunge la kitaifa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto na pia wakipinga yale mambo ambayo yanazidi kuwakumba Wakenya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya kesho, cha muhimu watakuwa wanasema kwamba William Samoei Ruto aweze kujiuzulu ama wale wabunge wachukue hilo jukumu la kumfanyia impeachment na ang'atuliwe mamlakani, kwa sababu Wakenya wamefika mwisho na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo jambo ambalo limebaki pekee ni kuingia kwenye maandamano ili kumshinikiza huyu William Samoei Ruto aweze kujiuzulu ama aweze kujiondoa mamlakani, na Wakenya watafute viongozi wengine ambao watakuja kuongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo itakuwa ni ya manufaa kwa wananchi. Na visa vya hivi punde ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya ndio vinawalazimisha hawa vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wengine waingie kwenye maandamano, na hata kanisa, mtazamaji wangu, ambalo kwa sasa hivi halina uhusiano mzuri na serikali ya Kenya Kwanza, huenda pia kanisa likaingia kwenye maandamano na kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Tumeshuhudia hapo awali kanisa limekuwa likisupport serikali ya Kenya Kwanza ama limekuwa likimsupport William Samoei Ruto, lakini mahali imefikia hata kanisa limeona kwamba ni kweli hii nchi ya Kenya inastahili kubadilika na iongozwe kwa njia ambayo inastahili. Na hata uliona ile ibada ambayo William Samoei Ruto alihudhuria kule jijini Nairobi, Soweto, baada ya kuacha zile pesa pale ama yale mamilioni ya pesa ambayo aliacha, lile kanisa baadaye lilikuja na uamuzi na kusema kwamba sisi tumekataa hii sadaka ya shilingi milioni 5 ambayo tumepewa na Rais William Samoei Ruto. Na hiyo ni kumaanisha kwamba pia kanisa limekuja kujitenga na hii serikali na halitaki kuonekana kama ndio linawasaliti wa Kenya kwa kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na siku ya leo mapema, mtazamaji wangu, viongozi wa wanawake walikuwa kule State House ambako walifanya mkutano na William Samoei Ruto baada ya mauaji ya wanawake na utekaji nyara wa wanawake kuendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na National Police Service ni kwamba chini ya miezi mitatu zaidi ya wanawake 100 waliweza kuuawa hapa nchini Kenya, na ni jambo ambalo limezua maswali mengi miongoni mwa Wakenya, na Wakenya wengi wanataka hatua ya haraka iweze kuchukuliwa ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni kina nani ambao wanafanya mambo kama haya ya mauaji hapa nchini Kenya. Na William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo amesisitiza kwamba yeye atahakikisha kwamba amelainisha na akatuma onyo kwa maofisa wa usalama ili wakuwe waangalifu na wafanye uchunguzi wakati visa kama hivi vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na kando na hiyo pia William Samoei Ruto alitoa mchango wa shilingi milioni 100 kwa ajili ya campaign ya kupinga haya mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo William Samoei Ruto alizungumza siku ya leo baada ya kukutana na wale viongozi wa wanawake hapa nchini Kenya, ikiwemo wabunge, women reps pamoja tu na viongozi wengine tofauti tofauti kutoka hapa nchini Kenya. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe wa William Samoei Ruto, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended ama uwafikie watazamaji wengi zaidi.
This morning, I had the honor of a meeting with women leaders to discuss a pressing and deeply troubling issue, the increasing cases of femicide in our country. The stories of lives tragically cut short and families shattered by this vice demand our immediate and urgent action. It is a stark reminder that we must act swiftly and decisively to protect the lives and the dignity of every woman and girl in Kenya. We know that every 4 out of 5 women killed in is out of intimate partner violence, which means that our women are being killed in places they consider safe. I send my condolences and those of these leaders standing here with me to those who are in pain today because of these tragic events. I commend the women leaders for their commitment and the practical proposals and solutions that they have put forward to end this scourge. This challenge requires the combined efforts of government, religious leaders, parents, teachers, civil society, and all citizens of goodwill. Protecting our daughters, sisters, and mothers begin at home, in our communities, and through all other institutions. Let me reiterate that the government, in its women's agenda, is explicitly committed to ending all forms of violence. As leaders, we are united in the resolve to ensure that justice is swift and efficient. I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable. Gender desks in police stations must be enhanced, and we will introduce similar gender desks services in hospitals to ensure victims receive immediate attention and care. At the same time, we must equip our young people with the skills and awareness to navigate the risks they face in society. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. Parents, schools, churches, and community organizations must step up to provide life skills, counseling, and guidance to our young people. We urge religious leaders too to use their platforms to speak positively about women, women leadership, women engagement, and help congregations understand that women's rights are also human rights, creating a positive environment for women and our children. The government of Kenya is committed to ensuring that the structures that respond and support survivors do not re-victimize them. Matters psychological support and safe spaces for women and children are a priority in my office. Through the Women's Right Advisor, we are launching a Safe Homes, Safe Space campaign during the 16 days of activism against gender-based violence that is going to start on the 25th of November. Our communities need education on the signs and causes of abuse and the resources available to victims. Awareness is a crucial step in prevention. We must increase awareness on the availability of safe spaces where victims can seek refuge, toll-free hotlines such as GBV 1195, Child Help 116, and the DCI anonymous reporting number 0800 722 203, and the counseling services in order to provide victims with the support they need to find protection. As we approach the 16 days of activism against gender-based violence, the women leaders standing here have agreed to embark on a nationwide awareness campaign to confront this vice head-on. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure that our girls, our women, are made aware of the dangers they face, especially when they engage with strangers, when they engage with people in social.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe ambao ama hiyo ndio hotuba ambayo imesomwa na William Samoei Ruto siku ya leo Kuhusiana na haya mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, na haswa chini ya ile miezi mitatu ambayo nimekupea ripoti ya kwamba zaidi ya wanawake 100 wameuawa na wameuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, na bado maofisa wa usalama wanaendelea kufanya uchunguzi ili wajue ni nani ambaye amekuwa akihusika kwa mambo kama haya. Lakini mambo kama haya yanasababishwa haswa na mahusiano na kuamini mtu zaidi na eneo ambalo unaenda kumtembelea mtu bila kujua ako na nia gani na wewe. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.